Assalamu alaikum jamani, waungwana wahisani. Haya, huyu jamaa hapa mnayemuona, huyu jamaa ni mwizi, ni mwizi, ni mwizi, ni mwizi, tapeli hatari. Huyu jamaa mnamuona hapa, narejea tena, ni mwizi hatari. Ndo huyu ambaye kachukua hizo fedha zangu, huyu jamaa huyu. Na baada ya kuchukua nadhani kakimbilia sijui kama Kenya ama Nairobi, sijui, lakini huyu jamaa ni mwizi na ni hatari. Mimi aliniomba nimsaidie na nikamsaidia, nikampa msaada wangu mimi, lakini baada ya kuja kuniona na fedha zilimtoa imani, zilimtoa roho, wakati zile fedha si za kwake, ni za kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo jamani, huyu jamani kiumbe hatari. Popote mtakapomuona mdanieni mwizi au mtoe taarifa popote, aidha kwa kituo cha polisi au masehemu yote, ni mwizi, kachukua pesa zangu nyingi mno, na nadhani ninavyodhani yuko Nairobi, lakini nitamfuatilia popote atakapolipo, hata kama ipo Tanzania, yuko wapi, yuko Nairobi, sijui kama ipo Kenya au wapi. Manake baada ya kupata hizo fedha nadhani katafuta chimbo kajichimbia. Mwamba, popote ulipo na kufuatilia, pesa zangu utazirejesha na utapeli wako. Umenielewa? Pesa zangu utazirejesha kwa njia yoyote. Umenielewa eh? Wema wangu mimi kukusaidia wewe umeniponza. Huyu jamaa anaitwa Bakari, jina lake ni Bakari Mwalimu. Kwa hiyo atakayemuona yoyote popote, ikiwa Zanzibar, ikiwa Kenya, ikiwa Nairobi, ikiwa Mombasa, ikiwa Tanzania, popote atakapoonekana huyu jamaa, yoyote atakayemuona huyu, donge nono nimeliandaa kama milioni hivi, haina kazi, inachekacheka, inamtafuta huyu. Yoyote atakayemuona huyu jambazi hatari, huyu mwizi, naomba anipe taarifa popote atakapoonekana huyu, popote mtu atakayemuona ajijue ana donge nono nimeliandaa, ana milioni yake mkononi, ana na zawadi pembeni, sihitaji zawadi gani, lakini huyu jamaa tunamtafuta kwa mbwa wa polisi. Sura yake inaonekana, anajifanya mchezaji wa mpira, anapenda mpira, anaitwa Bakari Mwalimu jina lake, ni mwizi hatari, kanibia pesa zangu kwa wema niliyomfanyia, na ana kazi ya kufira wasenge. Huyu kazi yake anafira wasenge, ajifanya ustazi, kuswali hina kuswali, hana swala moja. Ndo hawa, unajua Mwenyezi Mungu kasema wanafiki anaenda kuwatia kwenye shimo la chini ya moto, na nina video zake tutazivujisha, na nina nini video zake. Huyu jamaa mwizi, mfiraji, anaharibu watoto wa watu. Jamani, yoyote atakayemuona huyu atoe taarifa. Kuna milioni 1 inachekacheka haina kazi, kuna na donge nono la zawadi. Atakayempata huyu yoyote atakayempata atoe taarifa kituo cha polisi, akamatwe, taarifa zitufikie, tumfuatilie, tumfungulie mashtaka. Huyu jamaa popote alipo, kaiba pesa za watu nyingi mno, kaondoka nazo, kaondoka nazo. Manake baada ya kuona zile fedha roho imemtoka ya imani, roho imemtoka ya imani, akaona azichukue tena, kazichukua zile fedha zote, hajabakisha hata shilingi 100, zote kachukua. Kwa hiyo jamani, huyu mtakapomuona mwe na tahadhari naye, wenye watoto wenu, huyu kijana hatari, mumuogope. Na mambo kwa ushahidi hatuzui. Anayetaka voice zake zipo, video zake zipo, hatuzitrendishi video, tunamtrendisha yeye kama yeye, watu wapate kumjua na kumtambua. Atakayemuona huyu pahala popote, jamani, popote atuambie huyu jamaa tapeli, jambazi, mfiraji, anajifanya kuswali swala gani, mweusi kama taka za mkundu. Huyu popote atakapoonekana huyu jamani, donge nono lipo limeandaliwa. Kachukua fedha nyingi, anataka kwenda kuishi na mwanamke wake, sijui kama Nairobi au Mombasa au wapi, atatafuta sehemu tu, atapanga, ataishi. Kwa hiyo katika hayo maisha yake atakayoishi popote, ikiwa Tanzania, ikiwa Zanzibar, ikiwa Nairobi, ikiwa wapi, Tunamsaka kwa mpo wa polisi huyu jamaa ni mwizi, jambazi, tapeli, mbakaji. Wenye watoto wa kiume mwe na tahadhari naye huyu. Tumeelewana? Huyu mwe na tahadhari naye. Ukimwona huyu ujue mtoto wako kashakuwa msenge. Kwa hiyo huyu tumeamua kumsambaza kwa mambo anayoyafanya. Tumeamua kumsambaza kwa mambo anayoyafanya, na sisi tunamtafuta kwa pesa alizozichukua kihadaa, na atazirejesha pesa, namwambia popote alipo. Kwa hiyo jamani, muwe na tahadhari naye huyu, na kila anayepata video hii aisambaze, ajulikane kote, watu wawe na tahadhari naye, wamuogope haswa.